Wewe si kitu unapiga mzee? Wapi? Asante sana. Bwana, leo nimemkana mzuka wa kupima watu imani. Unaambiwa binadamu kusaidiana. Usikatae wewe. Bwana, ushakufikia siku kwenye daladala kiti cha nyuma kabisa, afu mpunga unao, hela unayo. Konda anakuja mara kwanza akudai, mara pili akudai, mara tatu akudai, mara nne akudai. Unaona wewe vipi konda, wewe ndugu yako mimi unamuuliza kwa sababu mpunga unao, mavumba yapo she. Unaamua kumuuliza blaza, vipi mbona ndai? Kama hajajibu konda, unasikia mbele sauti ya mwanaume na kwambia bwana mwache nimemlipia. Wewe ungefanyeje?
Ah, wewe hiyo hatari hiyo mwanangu hiyo. Hiyo waamuzi wapo yana isee. Itawezekanaje nilipiwe na mwanaume wewe? Hiyo haiwezekani hata kidogo hiyo.
Sasa si nauli bwana, mwache nimemlipia.
Ah, so nauli wewe, hamna hiyo, haiwezekani hiyo. Nilipiwa na mwanaume wakati mimi mwenyewe kidume nini? Haiwezekani hiyo hata kidogo mwanangu.
Wewe ungesemaje? Ukimwambia yule konda?
Yaani mwanangu mimi nawaambia wewe akonda wewe jiheshimu, alafu na mshikaji ningemfuata pale pale.
Ukimwambia
Naambia wewe vipi, inawezekana vipi nilipie nauli wewe eh? Inawezekana vipi mwanangu nilipie nauli? Wewe vipi mimi kidume mimi mwenyewe naheshimika nina nini alafu na mbele za watu alafu nazeesha kwamba mimi namlipia yule pale mimi sikufahamu alafu nilipie nauli.
ewa. Ndio.
Inawezekana vipi? Yaani pale linauma pale pale mwanangu, tunauana hapo hapo.
Isingewezekana.
Siwezi kulipana mwanaume wala.
Bwana poa. Bwana poa.
Yeah, okay.
Umeona uko daladala kiti cha nyuma hivi.
Yeah.
Konda anakuja mara kwanza anakupita, anadai mtu wa mbele tu na huyo akudai. Kuja mara pili anakupita tena.
Ana
Umeona conductor uko nyuma ya daladala.
nipo mbele huko. Nipo nyuma okay.
Anakupita mara pili, mara tatu anakupita tena.
Yeah. Yeah, okay.
Mara nne unashangaa vipi jamani? Na mpunga unao mfukoni.
Yeah.
Umeona? Unasikia unamuuliza sasa vipi konda lako hapa? Ah, wewe usilipe bwana, umelipiwa kule mbele. Sasa hajamaliza ile kauli ya kule mbele unasikia mtu anakuambia bwana mwache wewe nimemlipia.
Ushibwada wewe, ushibwada huo.
Kwa nini?
Ah, ushibwada huo.
Kwa nini?
Sasa nitalipiwa vipi wakati milioni nayo? Nitakuwa na kichaa kweli?
Sasa si msamaria mwema.
Ah, hakuna.
Nimemlipia wewe.
Ah, wewe nitalipiwa vipi kwenye city hiyo ya daladala? Mimi
Anakwambia bwana mwache huyo.
ah, wewe hiyo sauti mimi mwenyewe nitaweza katoa sauti kama hii hapa.
Ah!
Nitakuwa na akili timamu kweli mwanangu jeshi? Hakuna mwanangu ise askari. Amini hivyo.
Kwamba
We nini bwana unankuluma mimi mwenyewe naunkuluma wakati na milio yangu afu unasema eti ule nimemlipia mimi na kichaa mimi na akili timamu kweli? Au unaifanya sisi na magani? Sisi ndio hivyo hivyo. Eti mtu yupo huko eti nimemlipia.
ndio.
Mimi na akili timamu kweli zimekaa kichwani kweli?
Si msaada.
Ah, msaada vipi?
Da.
Mwache kabisa, ukalishalipiwa huyo.
Hapa bidi nikubali tu.
Ukubali kulipiwa?
Eh.
Hebu tuongee kwenye kamera.
Eh.
Ukubali?
Inabidi nikubali tu kulipiwa.
Asante. Haya. Mwache huyo nimemlipia.
Sauti ya kibabe hayo.
Ewa, mwache kabisa nimemlipia. Ungefanyaje?
Ah, lazima ustuke kwanza.
Alafu
Unafikiria kwanza unachungulia unamjua au mjui? Kuta mjua lazima ufikirie mambo mengine.
Pamoja sana mzazi.
Tamwangalia kwanza alionilipia, afu nitamuuliza umenilipia kwa sababu gani?
Yupo njema moja udevu mpaka kwenye tumbo. Hey. Ungefanyaje?
Hapana, singekubali kulipiwa ngali mimi hela ninayo mfukoni. Naambia asante mzee kwa msaada wako, mimi nitalipa mwenyewe hela ninayo.
Usiwe mara kwanza anapita kudai, mara pili akudai, mara tatu akudai, mara nne akati chukua mpunga unao magari kibao zimekuja. Unajua mpunga yeye kwa maana labda vipi blaza konda, unanifahamu mbona ndai nauli? Unasikia kama haja kujibu konda, unasikia mbele kule sauti, mwache huyo nimemlipia. Utafanyaje?
Ah, kwa hapa sina la kufanya.
Kwamba utalipiwa.
Eh. Kwa mtu ashakubali kunilipia naweza kanilipia. Eh. Sasa vijivelegele.
Sasa unazungumziaje swala la mjomba kulipiwa?
Aisee, kwa mimi bwana, mimi siwezi kukubali kulipiwa bwana. Mtoto wa kiume nitalipiwaje?
Bwana mwache, unakuta mtu udevu mpaka tumboni.
Ah, unaweza
Udevu mpaka tumboni. Huu yani unauokota. Sasa anakwambia mwache nimemlipia konda huyo, mwache kabisa.
unajua kwa mimi siwezi, nitakubalije kulipiwa ndugu yangu? Ah, siwezi anza kunilipisha, akinidai nitafanyaje?
Sio ubinadamu jamani, ujirani mwema.
Jirani mwema simfahamu, jirani mwema ni yule anayekufahamu bwana.
Bwana mwache huyo nimemlipia.
Sasa hiyo inakuwa tofauti hiyo. Hiyo kidogo inakuwa inaleta utata kidogo. Huyo angalia huyo mtu alonilipia ni nani?
Msikia wewe bwana anatoa baraka share anaweka chini.
Kama
Bwana mwache nitamlipia.
hiyo Mombasa kabisa.